Kwa majina naitwa Edna Tadei Mbata, ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa, kabila langu ni Muhehe. Umri wangu ni miaka 28. Elimu yangu nimehitimu form 4 mwaka 2010. Nimesoma mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo Sekondari. Kwa mama yetu, upande wa mama yetu tumezaliwa watoto wanne, wa kike wawili na wa kiume wawili. Nina mtoto mmoja ana miaka 10, anasoma darasa la 5, yupo mkoa wa Iringa, wilaya ya Kilolo. Anaishi na bibi yake mzaa baba. Sijawahi kuolewa wala kuishi na mwanaume yeyote. Kazi yangu niseme mimi ni shefu. Kwa sasa nafanya kazi Mikocheni, ni shefu wa Chinese food. Naishi Mikocheni pale pale kazini. Nishawahi kuwa na mahusiano ndio. Mahusiano yangu ya kwanza ni huyo babangu wa mtoto wangu ambaye nilianza naye nikiwa form 4 baada ya mamangu kufariki. Kwa hiyo nilianzisha mahusiano naye kwa sababu ya kunisaidia baadhi ya mahitaji shuleni. Kwa hiyo ilivyofika kabla sijamaliza ile form 4 nilishika ujauzito. Kwa hiyo nilimaliza shule nikiwa na ujauzito wa miezi 6.5, ambayo hakuna hata mwanafunzi mmoja wala mwalimu mmoja hakunigundua. Nilifanya mtihani vizuri na kurudi nyumbani. Nilimpa taarifa hiyo nikiwa na ujauzito wa wiki 3. Alikubali. Tangu kipindi hicho alinisapoti hadi nilipofikisha miezi 9 kwenda kujifungua mwezi wa pili tarehe 8. Nilivyojifungua tuliendelea na mawasiliano, yeye akiwa chuo pale Tumaini. Mawasiliano yalienda vizuri. Kwa hiyo mwezi wa pili akasema nikiwa kijijini kwetu Ukumbi, akanambia atakuja kutuchukua mwezi wa 7 tukaishi wote. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 7 akawa hapokei simu wala kujibu message. Niliamua kutoka nikaenda Makambako. Binamu yake yeye ambaye nilikuwa ni rafiki yangu mimi alikuwa anaishi kule, akanitafutia kazi ya kuuza, ni kama supermarket ndogo, tulikuwa tunauza vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo nilikaa pale Makambako 2012, 2013 mwezi wa 5 nikarudi nyumbani. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani tayari hapo mwenzangu kashabadilika. Alivyomaliza chuo akawa hana mawasiliano tena na mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na force mawasiliano, nikimuuliza shida ni nini, ananiambia hakuna shida. Kwa hiyo niliendelea kulea mtoto kwa kipindi kile nikiwa mwenyewe bila support yoyote mpaka mtoto alipofikisha miaka 2.5 anaenda 3, akaanza tena akajirudi, tukaanza mawasiliano vizuri. Kwa kipindi hicho nilivyokuwa Makambako sikuwa na mawasiliano yoyote yale na yeye kwa sababu alikuwa hapokei simu wala kujibu message. Kiukweli nilikuwa naumia, sikuwahi kumtukana wala sikuwahi kumjibu vibaya. Kwa hiyo hata siku tena alivyoanza kuwasiliana na mimi nilipokea tu, nilishukuru Mungu. Baadaye akaniambia, wewe ni mke wangu, unajituma sana katika kazi. Unaonaje huyu mtoto tumpeleke kwa mama yake sasa akaishi pale, kwa sababu wewe unavozunguka huku na mtoto afu mama, angekuwepo mama yako tungempeleka kwa mama yako, sasa mama yako alishafariki, tumpeleke kwa mama yangu, itakuwa vizuri hata wewe kufanya kazi zako vizuri. Nikaona mwenzangu katoa wazo zuri. Tukampeleka mtoto, mama yake akaja nyumbani kwetu, akafanya process, akaonana na wazee wakampa mtoto. Kwa hiyo tulipeana mtoto, yani tulimpa mtoto vizuri bila ugomvi wowote. Mwisho wa siku mimi nilitoka nikaenda Mbeya. Nimekaa Mbeya kwa mwaka mmoja nikifanya kazi hotelini, ndio nilianzia kule. Kwa hiyo tukiwa tunawasiliana tena amejirudi, anapotea, anarudi anapotea. Nikatoka Mbeya nikaa mwaka mmoja na miezi 3, 2010 na 2013, 2014 mwezi wa 7 nikaja Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipofika huku nikaa na force mawasiliano, na force, yani kila nikikaa nampigia, kila nikikaa nampigia. Ilivyo 2015 wakati nimeanza sasa maisha, nimefanya kazi pale Ubungo Maziwa, hoteli moja inaitwa Movik Hoteli. Nimefanya kazi pale, nikaacha, kuna mahali tena nikahamia pale, nikaacha, nikaanza kazi. Ndio pale alipokuja hata kuona, nikamwambia twende tukaone hata sehemu nilopanga, nilikuwa nimepanga chumba cha giza. Akaja pale, nilikuwa namwagiza vitu vya mtoto nyumbani. Kwa tulikuwa tunawasiliana tu vizuri. Mwisho wa siku ilipofika 2014, 2015. 2015 nilipigiwa simu na mama yake, sababu mama yake mimi kiukweli naelewana naye sana. Alinipigia simu mama, kwani mmeongea nini na mwenzio? Nikamwambia mimi sijaongea naye kitu chochote. Kwa nini mama? Ananiambia, haya basi. Kwa hiyo iliishia hivyo basi mamangu kaniambia basi mamake sasa mzazi. Ilipofika mwezi wa tano tarehe mwezi wa tano 2015 mwezi wa 9 nilikuwa nafanya kazi restaurant moja iko pale Mwenge inaitwa Tarakea. Nilikuwa nafanya kazi pale. Niko zangu tu counter. Nilikuwa nasaga juisi sijui. Simu ikaita. Ilivyoita ilikuwa mida ya saa 1. Mama Jona, nikamwambia mbona hatukuoni kwenye shughuli? Nikamwambia shughuli gani? Mbona Baba Jona anafunga harusi, anafunga ndoa kesho. Ilikuwa Jumamosi, anafunga ndoa kesho. Nikamwambia anafunga ndoa kesho. Kiukweli yani ile nikahisi kama ni uongo, nikampigia mtu mwingine. Nikamwambia Baba Jona anafunga ndoa kesho. Na sisi ambao tulikuwa tunakujua, tulijua unafunga wewe, kwa sababu walimu wote wakati nipo kwenye mahusiano naye, walimu wangu wa shule wote walikuwa wanajua vile nilivyokuwa napita zile process. Kwa hiyo walikuwa wanajua niko na mtu. Naona. Kwa hiyo kweli nilizimia. Nilizimia kama ndani ya nusu saa, nikaja nikashtuka amenimwagia maji. Nikasema kwa nini nilipokea simu ya nani? Nikaangalia ile, nikachukua ile simu nikaangalia, nikakumbuka tena, nikazimia mara ya pili, ikabidi wanichukue nipelekwe nyumbani. Nilipata wakati mgumu sana, ndani kama miezi 7 hivi. Nilikuwa napata wakati mgumu. Mimi ni mwembamba, lakini sasa kuna ule wembamba ambao mtu anakuwa na ngozi ambayo inaonekana ina nuru. Sasa nilikuwa ni mwembamba, nimekonda kama ni mtu ambaye yani sijui ameacha kunywa kutumia dozi. Yani ngozi hai, yani tukiniangalia kwanza nilikata tamaa ya maisha kwa kweli. Kwanza nilimchukia, nilitamani nije nimfanyie kitu kibaya, na niliapa kwamba tutakuja kufa siku moja. Niliapa, nilikuwa nalia. Nikitembea barabarani, yani magari unashangaa kuja kufungia honi karibu ya miguu. Nalia, yani kila nikikaa hata mtu akija asema nakupenda, nilikuwa naona ni kama nina hasira, na natamani hata sijui nimfanyie kitu gani. Kwa hiyo kipindi kile namshukuru Mungu kuna mtu alinifuata kana ni yani kama ananiweka kisaikolojia sawa. Kwa hiyo nikaanza kusahau kidogo kidogo, lakini bado tu nitampigia simu akawa hapokei. Nampigia simu akawa hapokei. Sasa da, ilinipa wakati mgumu kwa kweli. Mpaka mwisho wa siku nilienda kanisani, mimi ni Mromani, lakini nilienda tena nikaokoka, nikabatizwa. Kwa hiyo nikawa ni mtu tu sasa wa kwenda kanisani, wa kwenda kanisani. Hiyo pia ilinisaidia. Ilinisaidia kumsahau na kusamehe kwa kile kilichotokea. Nikasema haikuwa riziki yangu. Laiti ingekuwa riziki yangu au naweza nikaforce, na ningeforce ikaje kani shinda baadaye. Yuko Iringa, alishaoa kwa harusi, ana watoto wawili. Hakuna, yani chanzo chake kilichofanya tuachane sikuambiwa mpaka leo. Ila tu na hata hiyo harusi yani ilikuwa ni kama taarifa ambayo ni ya ghafla. Mimi naambiwa jioni, sikusikia ameenda kutambulishwa wala kupelekewa posa wala nini, wala vikao vya harusi sikusikia. Kwamba niliambiwa tu kesho mwezio anaoa, na nikamtafuta. Nilipokuja kupata nafuu hakupokea simu. Mama yake nilimtafuta nikamwambia, mama, kwa nini kwa kipindi chote ulikuwa huniambii? Akaniambia wakati siku ile amemleta mwanamke kunitambulisha, nilimuuliza, kwani mama Jona kuna tatizo gani? Mbona unamleta huyu mwingine na sisi tunamfahamu yule?
Akamjibu mama yake, mimi tulishamalizana na Mama Jona. Kwa hiyo ukimtaka chukue ukae naye na ule wako umwambie. Ndicho mama alichokuja kuniambia mimi baada ya harusi. Kwa sasa hivi mimi natafuta mwenza, kwa sababu kwa kipindi chote ambacho mimi sikuwa na yeye nikamsahau, nimepita kwenye mahusiano pia. Kwa hiyo yani unajaribu mtu kuwa mwaminifu kivyovyote vile, lakini inashindikana. Mwisho wa siku unakuta tunaishia kwenye maumivu tu. Kwa hiyo hata yakinikuta maumivu ndiyo hayanikuti kama yale ya kwanza. Katikati hapa nimepita kwenye mahusiano kuanzia 2015, nimepita kwenye mahusiano kama matatu almost. Niseme kiukweli, yani kwa mara ya kwanza sijui nina tabia ya kuonyesha upendo sana kwa mtu. Kwa hiyo unajitahidi kila namna kumuonyesha mtu upendo kivyovyote vile, awe nacho asiwe nacho, lakini mwisho wa siku unakuta tu mtu amebadilika. Unamuuliza shida ni nini, anakuambia hamna shida. Ya, anaweza kakaa mwezi hajapiga simu. Kwa hiyo inanikuta hiyo hali na mimi nikawa nimezoea. Kwa hiyo mtu asiponipigia simu na mimi sitamsumbua, kwa sababu kuna sometime unaweza kumpigia simu asipokee, ukamtumia message asijibu. Mahusiano yangu ya kwanza hayo, nikaamua mimi nitulie. Akakaa miezi mitatu akaja akanitafuta, nikamwambia wewe fanya tu yako, sababu hauna nia nzuri na mimi, hauna nia ya kuishi na mimi, hauna nia ya kunioa. Kwa hiyo akapotea. Nikaja mahusiano mengine, kiukweli niseme nilikuwa pale meneja wa ile restaurant, yule bosi wangu ni mdogo tu, akawa ananipenda mimi. Kwa hiyo sikutaka kuingia kwenye yale mahusiano kwa sababu ni mtu ana mke. Sasa kuhofia kibarua, tukaenda hivyo hivyo, yani namletea tu yani ile kutokumpenda ili tu ulinde nini kibarua chako. Mwisho wa siku kweli aliona kabisa mimi simo kwenye moyo wake. Yani sipo, yani kwanza yani mimi niko busy na kazi tu. Kwake yeye kuhusu mapenzi hapana. Unaona? Lakini nikafikiria nikipata tatizo huyu mwenye mke anakuwa wa kwanza kunisaidia. Kuna kipindi nimeumwa kama mara mbili hivi saa 8 za usiku. Unampigia sasa labda yule ambaye alikuwa mwingine uliomwacha anakuambia kukicha utaenda hospitali. Sasa ngoja nijaribu sasa huyu. Anakuja saa 8 za usiku, anakupeleka hospitali na analipa bili zote mwenyewe. Sasa nikaona tu bora basi niendelee kukaa na huyu. Umeona? Huyu labda mwenye mke, niendelee kukaa na huyu ambaye ni unaona kabisa ndio ana mke lakini ametulia na muda mwingi nakuwa naye hapa ofisini. Kwa hiyo hata yale mahusiano hakukuwa na mtu aliyokuwa anajua. Sio wafanyakazi wale ambao nawaongoza wala watu walikuwa hawajui. Umenielewa eh? Kwa hiyo hata yule imefika kipindi tukawa tumekuja tumetofautiana kidogo na yule bosi wangu, nikasema acha nisimame kazi. Sababu nilipata matatizo, mamangu mdogo alikuwa anaumwa kansa, nikamtoa mkoani Iringa nikamleta huko. Kwa sasa nikaona naelekea masharti wakati anajua kabisa mwenzake na mgonjwa, nikamwambia bina mgonjwa na kazi bora nini? Na huyu ni mamangu alobaki. Acha tu nisimame kazi kwa sasa hivi nimhudumie huyu mgonjwa. Nikasimama. Nilivyosimama tu akaanzisha mahusiano na binti mwingine. Mimi nimesimama kazi, so alipoanzisha mahusiano na binti mwingine, yale sasa ndo aliwekwa public. Kwamba yule binti akiniona mimi ile heshima kusema kwamba meneja amekuja, hamna. Maneno maneno nilimpiga. Mwisho wa siku nilishindwa kuvumilia, nilimwambia bosi, nikaona anaona tu sawa. Na mimi katika maisha yangu sipendi mtu anidharau. Unajua katika mahusiano ukuta wanawake mnatembea mwanaume mmoja wa kumgombeza sio mwanamke. Nitakiwa uongee na mwanaume. Mbona kuna moja mbili tatu. Lakini sasa mimi ninavyokutukana wewe na unajua kabisa huyu labda ni mtu wangu, mimi napata hasira na kupiga. Sio kwamba nakupiga kwa sababu natembea na bwana wangu, no. Napiga kwa sababu ya maneno machafu unayoniambia. Na mimi katika maisha yangu sipendi mtu anitamke, sipendi matusi, sipendi maneno machafu. Kwa hiyo nilimpiga sana yule binti siku hiyo, ilikuwa asubuhi saa 12 kamili, nilimpiga piga sana. Wiki 3 alilala nyumbani. Nilipiga mpaka mwisho wa siku yule kaka nikasema acha, endelea naye. Oh, sifa za mwanaume ambazo mimi nazitaka. Namba 1, napenda mwanaume kwanza mwenye hofu ya Mungu. Sababu mwanaume ukiwa na hofu ya Mungu, Kila kitu kinaweza kikaenda sawa. Cha pili, mwanaume mtafutaji, sio kwamba eti mwanaume awe na hela, hata yule mwenye hela alitafuta. Mwanaume mtafutaji, mwanaume anayejali familia, anayekujali wewe. Kujali it means hatusemi kwamba ni mtu awe na hela akupe hela kila siku. Hapana, si wanawake hatujui. Mimi ninachoamini katika maisha, kujali, yani sio kumpa mwanamke hela. Kujali mimi hata nakaa kidogo, mama unaendeleaje, baba unaendeleaje. Najua mtu ambao muda ambao anakuwa yuko busy nitamwacha. Mtu hajapokea simu nitamwacha. Sitauliza kwa nini hujapokea simu, no, sinaga tabia hiyo. Kwa hiyo nikishajua mizunguko yake kwamba akiona missed call baadaye atanitafuta, kama alikuwa busy, kama alikuwa wapi, mimi wewe. Lakini nani mwanaume ambaye anakujali ndio atakupigia simu, atakujulia hali. Mimi sometimes kama sina salio nitamtumia ujumbe, tafadhali nipigie, atajua kabisa huyu mtu hana salio. Kwa hiyo mwanaume kama aina hiyo mimi napenda kiukweli, sio kwamba eti mtu awe na hela. Yaani mwanaume mtafutaji mwenye mawazo ya maisha, anayejali familia, huyo mwanaume mimi ndo nampenda. Niseme ninacho kazi yake ni mimi ninachoomba Mungu, si nataka mwanaume anayejishughulisha, niseme yani elimu yoyote ile. Yani sio kwamba eti ambaye hajasoma kabisa hata shule ya msingi, no, hapana. Lakini ni mwanaume ambaye yeye ana elimu, hana elimu, lakini ana akili ya kufikiria, ana upendo, nini maana ya maisha, ana uwezo kwamba kabisa hapa labda mimi niko nyumbani eza naumwa, ana uwezo wa kutafuta pesa tukala. Kwa sababu kuna wanaume wengine anakuoa anakuweka ndani, lakini sasa wewe unageuka unakuwa mtafutaji. Sasa yeye anakuwa yani ni mtu wa kuzunguka tu. Sasa huyo ni mwanaume sasa anaitwa sio mwanaume. Tabia ambayo mimi napenda siku zote katika maisha yangu, mimi sipendi mwanaume anayevuta sigara. Sipendi mwanaume anayevuta sigara, sipendi mwanaume mlevi, sipendi mwanaume mwenye maneno machafu, mwenye matusi, sipendi. Maisha, yani kama maisha ambayo atakuwa nayo, maisha yoyote yale ambayo ni vizuri mwanaume hata mkaaza pamoja, inakuwa ni vizuri zaidi. Umeona? Sababu ukimkuta mwanaume maybe ana nyumba, ana gari, hujui alitafutaje. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri, ndio maana nakwambia kwa mara ya kwanza, ile mara ya kwanza kwamba mwanaume akiwa na akili ya kufikiria, akutafuta pesa, njia za kutafutia pesa, lazima amsonge mbele. Kwa sababu mwanaume mwenye akili akampata na mwanamke mwenye akili, mtajenga, mtafanya vitu vingi tu. Hata mwisho wa siku ukimzingua atasema kweli hiki kitu nilifanya na mwenzangu. Sasa mwisho wa siku ukimkuta na majumba na magari, asijaanze kukunyanyasa, kwenu nyie ni maskini, hamna kitu, inakuwa sio nzuri. Wengine wanakejeli, yani wanakuwa wanadharau. Mateso nilopitia ambayo sitayasahau tu ni lile ambalo la mzazi mwenzangu wa kwanza. Ile ndio ilikuwa namba moja ambalo nilipata taarifa ya kwa sababu haya yote ya nyuma ambayo alikuwa labda hapigi simu, nilikuwa najipa moyo ipo siku atabadilika. Lakini ile siku ambayo nilisikia taarifa ya harusi jioni afu kesho harusi, hilo ndo liliniumiza zaidi. Na la pili, huyu ambaye nilikuwa naye nilimfumania zaidi ya mara tatu. Zaidi ya mara tatu namfumania hivi live.
Na wanawake tofauti tofauti.
No, yule nilompiga yule nilimfumania naye. Na kibaya zaidi ambacho nilikuwa naumia, nilikuwa namshauri kwamba utulie, huyu ninayekuwa naye ni mke wa mtu. Yaani yule anayekuwa naye ni mke wa mtu. Kwa sababu sana anakuambia huyu mimi nishaachana naye. Nakuta tu mbona moyo unauma. Nikienda unawakuta ndani. Anaomba msamaha tena tunaendelea. Sasa najiuliza nitaanza tena mapya mpaka lini? Kwa hiyo unakuwa unaumia lakini unakaa pale pale. Kwa hiyo nilikuwa nawaza naogopa kuanzisha mahusiano mapya kwa sababu ya hilo hapo. Yaani naona ni kama yale yale tu. Kwenye mapenzi ninachochukia mimi niseme ni uongo. Yaani basi yani mtu awe hata na uongo kiasi yani. Sababu wanakwambia kwenye maisha bila uongo maisha hayaendi, lakini sasa basi wawe na uongo kiasi.
Maisha yanaweza yakaenda, kwa sababu niseme hivi, hakuna mwanaume ambaye anaweza kukaa na mwanamke mmoja. Hilo namba moja. Wanawake tukilitambua hilo, unaweza ukaishi kwenye ndoa. Hakuna mwanaume anayekaa na mwanamke mmoja, kwa sababu niseme sisi ni kama maua. Kama ukienda Kariakoo ukakuta nguo hii, unaikuta nyingine ni nzuri zaidi. Lakini kama wewe amekuweka nyumbani, ujue kabisa wewe ndio ua ambalo liko vizuri zaidi. Na cha pili, kwenye mahusiano mimi nachukia kwa sababu naumia, sipendi kupekua simu ya mwanaume, sababu nikipekua huwa naumia zaidi. Kwa hiyo ili nisiumie, naacha tu. Kama akifanya mambo yake atajua mwenyewe. Kiukweli mimi nishajisema dini, upande wa dini nishajisemea katika maisha kwamba kwa maisha sasa hivi mimi ninachotafuta ni upendo. Mwanaume ni wa aina yoyote, mimi namhitaji awe na upendo tu wa kweli na mapenzi ya dhati, hiyo na hofu ya Mungu. Sababu dini zote wote wanakuwa na hofu ya Mungu, wote tunamwabudu Mungu. Ndoa natamani iwe hivyo, nikimpata mwenzangu natamani tufunge ndoa. Neno langu la mwisho kwa watu wanaonitazama, mimi mpaka nimeamua kuja hapa, yani nimeumia. Nilikuwa nafuatilia sana vipindi vya Maximum TV. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema ngoja niende na mimi. Nikanipa mwongozo mzuri mpaka leo nimefika hapa, naongea haya yote kumtafuta mwenza wangu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atakuwa na tatizo lolote anaweza kawaona Maximum TV au angalie YouTube, kisha angalia, una subscribe na una like na kucomment. Ni watu wazuri sana. Yaani sijui yani nielezaje, sababu nafuatilia vitu vingi sana ambavyo najifunza na nimejifunza ni watu wa aina gani. Sababu kuna media nyingi ambazo unaweza ukaenda ukahojiwa na wakakuacha kama ulivyo. Lakini nimefuatilia Maximum TV, mimi haishi siku bila kufuatilia, bila kuingia YouTube niangalie je leo wamerusha nini. Kila siku yani naingia naangalia hivyo. Kwa hiyo nawashauri tu wanawake wenzangu, mimi sijaje huku sio kwamba ni malaya, lakini nimekuja hivyo kuona sasa nimechoka, nashindwa kuanzisha mahusiano mapya. Na sio kwamba sasa hivi sipigiwi simu, mimi napigiwa simu sana sana, lakini sasa unajiuliza, vipi tukutane lini? Sasa unajiuliza tu, mkishakutana mnafanya nini? Na nakwambia mkutane usiku. Sasa haya mambo mimi tena sio mageni kwangu, nimechoka nayo. Sasa naamua tu kutulia, nafanya kazi zangu vizuri kabisa. Mimi niseme hivi, ni dada, ni mama ambaye napenda kufanya sana kazi. Napenda, yani niseme kiujumla, napenda kufanya kazi, napenda kupika. Yani kupika mimi ndo napenda zaidi, na ndio maana unakuta mambo yangu mimi kupika. Mpaka sasa hivi mimi napika chakula cha Kichina vizuri. Kwa hiyo ndo kazi yangu mimi. Najishughulisha, ni napenda kujua vitu vingi vingi. Na kitu ambacho nakuwa sikielewi napenda kuuliza, napenda yani kwenye mitandao napenda kupekua vitu vingi, kuangalia, ndio hivyo. Lakini kingine huwa napenda sometime, mimi sijawahi kuishi na mwanaume, lakini napenda tu kuambia kwamba mimi nasema wengi wao au wengi wetu sisi wanawake tunashindwa kutulia kwenye ndoa sababu tunaolewa tu. Ola mradi uonekane umeolewa. Sijui unanielewa. Uonekane na wewe umeolewa eti kutoa nuksi. Sasa leo unaolewa unaachika. Mimi nimezaa mtoto mmoja sasa hivi ana miaka 10. Sijataka kuzaa wa pili. Nilitaka, lakini sasa niliona hapana. Utazalishwa tena wa pili, unaachwa hivyo hivyo mpaka lini? Japo watoto ni baraka, wanasema sijui watoto ni wa mama, lakini inakuwa sio poa. Mimi inaniumiza sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tujue kabisa ndoa, nakwambia ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo kama ukijua nini maana ya ndoa, ukaona mtu anakupenda, mume wako anakupenda vizuri, sidhani kama kuna haja ya kumfuatilia huko nje. Ndio unaweza ukamuuliza mume wako vizuri, lakini yani sijui hata nisemaje jamani, wanaume ambavyo wanakuwa, hamna mwanaume ambaye anaweza katulia na mwanamke mmoja, ila wewe ukiona umewekwa kwenye nyumba unaishi na mume wako, ujue wewe ndio umependwa zaidi. Hao wote atahangaika nao, mwisho wa siku atarudi kwako. Ndicho nilichojifunza. Jambo ambalo niseme hivi, kusamee mtu, mimi nilishasamee tangu lile la kwanza, kwa sababu likitokea tu mimi napenda kusamee mtu, naumia, yani naumia. Zamani nilikuwa natamani hata Yaani sijui ninywe sumu, sijui nijinyonge, nitamani nijinyonge, nilikuwa natembea na sumu mimi, nilikuwa nakaa chumbani kwangu nimeweka sumu. Lakini mwisho wa siku mimi mdogo wangu wa mwisho niliofuatana naye ni mchungaji. Yuko Gongo la Mboto. Kwa hiyo alikuwa anafunga sana kwa ajili yangu. Ni mwisho wa siku nilibadilika, nikawa mtu mzuri, lakini huwa sipendi kubabaishwa. Huwa sipendi mtu muongo, sipendi dharau. Ndio mimi nimetoka katika familia ya kimaskini, ni maskini ndio, lakini sio maskini wa akili, ni maskini yani vile vitu ambavyo vya juu hatuna, lakini hela tu ya kula unakuwa nayo, na napenda kutafuta mwenyewe, sio kumtegemea mwanaume. Ndio vitu ambavyo yani, ila kwa mwanaume kusema kwamba hivi nina kisasi, sijui siwezi kumsahau, hiyo hapana. La mwisho napenda kushukuru tu, sina mengi zaidi na hisi watazamaji wa Maximum TV mmenielewa mnaotazama kipindi hiki. Tutaendelea kuwajulisha zaidi kinachoendelea. Nashukuru.